Watanzania zaidi ya 150 wamekwama kwenye mji wa Sumy nchini Ukraine kutokana na vita inayoendelea, ambapo wakizungumza na Millard Ayo na Ayo TV wamesema wao ni wanafunzi kwenye chuo cha Sumy, mji ambao upo karibu na Russia.
Hapa tupo Watanzania wapatao 160 na wote ni wanafunzi.
160. Okay, ni wanafunzi kutoka kwenye chuo kimoja.
Ndio, wote tupo chuo kimoja.
Okay, hali mlionayo sasa hivi ikoje?
Kwa sasa tuna hali ya hofu, wasiwasi na uoga kulingana na kwamba hali ya hapa tulipo haitabiriki. Kuna muda tunasikia mabomu na milio ya risasi na muda hautabiriki. Kwa hiyo ni muda wote tupo na hofu na taharuki ya hali ya juu.
Na mnasikia yani ni kwa umbali gani kutoka hapo mlipo mpaka hizo sehemu ambazo mnasikia mabomu yakiwa yanarushwa?
Kwanza hii mabomu ilianzia tukaanza kusikia kwa mbali, kila siku tunaanza kusikia kwa mbali, lakini sasa naona sasa imesogea kabisa, maana mpaka jana hii habari hii masauti haya mabomu na mengine yalikuwepo mitaa sio mbali na hapa, na tunaongelea mitaa ya jirani hapa. Na pia hii habari sasa imefika kwamba tunaanza kwa muda huu sasa tunaanza kuamshwa kwa mambo ambayo hatujawahi kuyazoea. Mabomu, unasikia milio, mtu anaamshwa na mambo ambayo sio kawaida yetu sisi kama Watanzania, pia hatujawahi kuyasikia kwa kweli. Huku Sumy chuo kuna hostel party na zote hizo hostel wanakaa Watanzania. Sasa tumeamua wale ambao wako hostel na wale ambao walikuwa wanakaa kwa kujitegemea, maana ya apartment, wote kukusanyika kwa pamoja ili tuwe na idadi moja pamoja, na kama tutatokea chochote tujue wote tuko pamoja muda wote.
Okay, na kuna Mtanzania yote ambaye amejeruhiwa kwenye hii vita?
Mpaka sasa hivi tunashukuru Mungu hakuna Mtanzania ambaye amejeruhiwa, lakini hatuombezei kwa sababu kila dakika, kila muda, kila sekunde chochote kinaweza kutokezea. Na muda mwingine sisi kama Watanzania tunakuwa tunapata ile muda kidogo mambo yakishakuwa magumu, tunabidi tunatoka nje. Kwa sababu taarifa tu sasa hivi sio muda mfupi hapa, tumepata taarifa kama sisi viongozi tumetoka nje, tumepata taarifa hapa kwa sababu na wenzetu tunaowaongoza Watanzania, mmoja wetu alitupigia simu na kutupa taarifa kwamba kwa leo kwamba imekuwa swala la kutoa pesa imekuwa gumu, lakini alituambia kwamba katika kutoa pesa kwake inaona alishikiwa bastola. Sasa akaambiwa ukitoa zaidi ya hapo inabidi tunakufanyia kingine. Sasa tukashituka. Sasa nikamwambia bwana, toa ulichokuwa nacho, ondoka ulichoambiwa. Maana yake pesa imekuwa ngumu, maana yake kila mtu anaitaka. Kwa taarifa tuliyopata sasa hivi muda sio mrefu.
Alishikiwa bastola na nani?
Kusema kweli aliyokushikia bastola atakuwa ndio mwananchi, kwa sababu kila mtu anakimbia, kwa sababu yani tumeshituka alituambia hiyo taarifa.
Ni raia mwingine tunaye alikuwa anataka kuchukua pesa kwenye ATM.
Ya, kwa sababu sasa hivi tenda, kwa sababu ATM unaweza kufika kwa mji mzima na ATM moja tu inafanya kazi. Kwa hiyo kila mtu anaitaka hiyo hiyo, na kunakuwa kuna limit ya kutoa. Sasa una muda mwingine ukatoa kidogo ukaandika kadi, sasa unaambiwa, wanakuambia bwana ukitoa zaidi hapo mambo yanakuwa yamebadilika. Sasa tumefikia huko. Na hiyo yote imetokea kwa sababu kila siku hali inazidi kuwa mbaya. Na sasa Ukraine sasa hivi kutokana na hali kama rais walipomuona kila mtu ameruhusiwa kushika risasi. Kwa hiyo sisi hatuko salama na hatujui tutazidi kuwa salama lini. Hilo ndio la ukweli.
Na nyinyi hamna silaha?
Hakuna Mtanzania mwenye silaha, na hatutaki na hatujaruhusu hata kama viongozi kumtoa yoyote kushika silaha yoyote.
Okay, Watanzania wengine wamefanikiwa kutoka Ukraine kupitia mipaka mbalimbali ikiwemo Poland, na walipata usaidizi wa treni kutoka kwenye miji mbalimbali wakasogezwa mpaka mpakani. Nyinyi hamkupata usaidizi wa treni hizo za uokoaji?
Ya, ni kweli hatukupata kwa sababu sisi tupo mipaka na tulitaarifiwa kwamba njia zetu za treni za kutoka nje ya mji zimeharibiwa na mabomu. Kwa hivyo hakuna treni inayokuja kwenye mji wetu na wala treni inayotoka kwenye mji wetu, na huduma za treni kwenye mji wetu zimezuiliwa, zimefungwa. Kijiografia sisi tupo karibu sana na Urusi na tupo mbali na mipaka hiyo ambayo Watanzania wengine wamekimbilia, ndio maana bado tumestuck hapa.
Na kwa hiyo hakuna chochote ambacho usafiri wote ambao unafanya kazi. Najua ndege hazifanyi kazi, mabasi na magari ya kawaida.
Zamani maana tuko wawili hapa, niko Rafael na niko na Dr. Lashi, inabidi tunashirikiana kujibu haya maswali. Kusema kweli, hakuna usafiri public transport kwa mji wetu, lakini kwa kufuatilia, kwa sababu kila kitu inabidi sisi kila tunapokaa tunaona tunazidi kutahatarisha maisha yetu. Kwa hiyo tunazidi kufuatilia, lakini kwenye kufuatilia tunaona kuna njia tayari, kuna watu tayari wamejaribu kutoka baadhi ya mataifa wengine kwa wao, kwa kuona hali inazidi kuwa mbaya, kwa baadhi ya kukodi gari kuondoka. Sasa kila tunapofuatilia tunaona bwana, kumbe kuna uwezekano huu wa kuondoka. Sasa hata mwisho wa leo hii taarifa tulipata hivi dakika kama 5 6 zilizopita hapa kwamba kuna watu waliondoka tu alfajiri ya leo hii kwa kukodi gari, lakini pia wamefika huo mji ambao ambao unaweza kuwatoa hapo kuwapeleka mipakani.
Kumekuwa
Lakini pia hali halisi ya njiani inatisha kidogo, kwa sababu tumeambiwa kuna checkpoint moja tu ya wanajeshi wa Ukraine ambao wapo ndani ya Sumy, lakini ukianza kutoka nje ya mji, nje ya Sumy, kuna checkpoint nyingi zaidi ya 20 za Warusi na wanakagua na kadhalika.
Okay, sasa najua sauti yenu itafika kwa serikali ya Tanzania. Mngependa kupata usaidizi wa namna gani? Na mmefanya mawasiliano kivyovyote vile na balozi za Tanzania ambazo zipo karibu hapo?
Asante sana. Kusema kupitia swala la mabalozi kufanya mawasiliano na sisi, kusema kweli tumejitahidi sana na wao wamejitahidi sana kama mabalozi, kwa sababu hata mwisho juzi siku tatu tu nyuma tulikutana wazazi wakuu wa chuo na mabalozi karibia wote wa Urusi, Ujerumani, Stockholm na sehemu nyingine kuweza kulijadili hili swala. Lakini katika majadiliano yale wao walitushauri tutulie, kutulia na kutuambia kwamba tusubiri msaada wa serikali. Lakini wakati tunasubiri sisi huku kila dakika huku kila tunasubiri sisi huku mambo yanazidi kuwa mabaya. Na kila ukisubiri sisi tunaona wenzetu wengine baadhi wanabahatika kutoka kwa ushahidi kabisa, na majina mengine tunayo wa nchi nyingine. Sasa kwetu inakuwa ni shida sana. Sasa maombi yangu kwa serikali inayotusikiliza, kwa sababu sasa hivi tunapokumbea vita vinakuwa na vita havitabiriki. Na huko tunapoenda kwa sasa hivi hata basic needs kama vyakula, vitu vingine na madawa imekuwa ngumu. Na jingine pia swala la hizi mambo ya kupata pesa. Sasa na pia kama huku tunaposafiri au wanaosafiri pia tayari imeshakuwa biashara sasa hivi kutoka kuwatoa watu, kuwatoa mji mmoja kuwapeleka mji mwingine. Kwa taarifa tunazopata kwa wale wenzetu ambao wamefika, pesa imekuwa kubwa. Sasa sisi wenyewe tukiamua kupata gari ya kutoka hapa tukupeleka hiyo sehemu, kusema kweli kwa Tanzania tutabaki wote hapa, kwa sababu pesa ni kubwa. Kwa hiyo tunaomba serikali kwanza itusaidie katika, tuangalie sana katika swala hilo la kutuwezesha sisi kama uongozi kwa kuweza kwetu na wenzetu wote. Na pili pia tunaomba serikali yetu, kwa sababu naamini wamejitahidi sana, wanazidi kujitahidi, lakini kusema swala la kusubiria mchakato unaendelea, mchakato unaendelea, sisi huku tunazidi kuumia. Naomba kama mchakato ulikuwa unaambiwa tusubirie, sasa naomba sasa hivi muda uwe tayari, yani pawe na quick action ya kufanya kitu chochote sisi iweze kutoka huku, maana yake tumechoka na watu wamechoka, na sasa hivi imefikia muda sasa baadhi ya ndugu zetu hawa Watanzania wenzetu wameanza kuumwa. Haya mambo kitu yamekuwa mageni. Sasa inakuwa kila siku zikienda mambo yanazidi kuwa worse, na kusubiria kwa sisi hapa kusubiria ni mbaya zaidi, kwa sababu kila tukipata taarifa tunasikia kwamba hawa watu wanakuja upande wetu sasa. Kwa hiyo kwetu inakuwa ni ngumu sana.
Okay.
Labda mwenzangu Rafael atakuwa na lolote ya kuongezea.
Lakini pia nipende kuongeza hapo, kwa serikali tunaomba tupate sauti duniani. Tunaamini kuna mamlaka ambazo zinaweza wakashirikiana nazo zikatusaidia kututoa hapa. Umoja wa Mataifa pamoja na Red Cross washirikiane nao ili waweze kutusaidia kutoka hapa.
Okay. Na ni
Ama kutakuwa na njia yoyote nyingine basi tunaiomba hiyo. Lakini sisi tutoke na tunatamani hata sisi tuondoke.
sawa. Nimeona video yenu mkiwa mko kwenye handaki, nadhani sehemu ya chini ambayo mnajihifadhi kwa ajili ya mabomu, na kila mmoja yuko na mabegi yake, amevaa viatu, kila kitu, yani yuko tayari kwa safari. Hali yenu na maisha yenu yamekuwaje? Kwa sababu niliambiwa pia kwamba kuna wakati mnaruhusiwa kurudi hostel mnalala, alafu kuna wakati mnaambiwa bana kimbieni nendeni kwenye handaki mkajifiche.
Jiografia ya handaki ipo hivi, hostel zetu ni za magorofa. Kwa hivyo gorofa hilo hilo chini yake ndo kuna handaki, kwa hivyo hatutoki nje. Lakini tunapotoka kwenye mandaki tunatoka na mabegi yetu, kwa sababu huenda labda gorofa likalipuliwa au lolote linaweza likatokea, au msaada tunaweza tukapatia kuanzia hapo. Ndio maana tunatoka na mabegi yetu. Lakini pia hali ya kwenye mandaki inatisha sana, inaogopesha, vumbi, lakini pia hatupei zile mablangeti na mito, wanaanza kupewa vipaumbele raia wa huku, sisi hapa tunakosa.
Kulikuwa kunaonekana mitandaoni kwamba kuna ubaguzi. Mmesha experience hicho kitu nyinyi kama nyinyi? Na je, kuhusiana na chakula?
Kusema kwenye swala la ubaguzi, kwa baadhi ya hostel kwa sisi tuliokuwa hapa hatujawahi ku experience bado, lakini tumejaribu kusikiliza na wenzetu miji mingine, lakini walisema kidogo wamelipata hilo.
Kwa sisi huku Wasumi hatujai kule experience bado, lakini kupitia na swala la chakula, kusema kweli sasa hivi tunapokwendea huko itafika muda sasa tutakosa chakula. Kwa sababu hata sasa hivi tukienda unaenda ukafika wakati na ukaenda haya ma supermarket, kwa sababu supermarket unaweza kukuta kwa mji mzima inafanya supermarket moja, mpaka sisi tunatoka tunafika tunapewa taarifa kule kila kitu kimeisha. Swala linavyokuendea kwa sasa hivi tunashukuru kidogo hicho hicho tunachokipata, kwa sababu hatuwezi kupata kama tulivyokuwa tunapata mwanzo, lakini nahisi kwa hivi vita vinavyoendelea itafika muda sasa inabidi sasa tuwe na msaada zaidi.
Sasa hivi mlo wenu ukoje? Yaani ratiba ya chakula ikoje na mnakula nini?
Kwa sasa hivi mlo ni hapa sana, mtu anakula mara moja tu, kwa sababu hiyo mlo kama kula kama tunavyokula wanafunzi ile na mlo wa kawaida, hicho kitu sasa hivi tena hakuna, maana inabidi uanze na budget, sababu ukipata fursa kutoka nje kununua chakula, na hivi wengine inabidi ujaze stock, na stock hujui utafika muda gani, na hujui muda gani ambapo stock nje. Kama tume experience miji mingine kwa tunaongea na wenzetu, inafika muda anaambiwa bwana leo na kesho msitoke nje, unaona. Kwa hiyo sasa inafika muda sasa inabidi uanze kubajeti hicho chakula ulichokuwa nacho hicho hicho, kwa sababu pia sasa hivi kwa taarifa tunazozipata pia chakula sasa naanza kupelekewa sasa na hawa tayari hawa wanajeshi wanaopigana hawa Ukraine. Kwa hiyo pia unaona jinsi gani hapo tunakuwa na haba chakula na hatujui mbeleni huko itakuwaje. Lakini pia bila kusahau tunashukuru pia chuo chetu cha Sumy State University kinajitahidi na kilituambia kitatushika mkono pale tutakapokuwa na tatizo, lakini hiyo inakuwa tu haitakuwa guaranteed na hujui itakuwaje, lakini tunashukuru pia na hilo, maana tusije tukasahau wao pia wanajitoa, wanajitahidi kwa njia nyingine.
Okay. Okay.
Yeah.
Swali la mwisho, nimeona miji mbalimbali ya Ukraine wakati wa usiku inazima umeme, inazima taa kwenye majengo yote. Mmeambiwa pia hiyo amri muifate?
Ndiyo, tuliambiwa kila itakapofika usiku, jua litakapozama tuzime taa zote, kwa sababu tunapowasha taa wanasema kwamba, kwa mujibu wao wanasema tunamuita adui na maadui wanajua kwamba tupo pale. Kwa hivyo tunaambiwa tuzime taa, na hii hali inatisha na kuogopesha sana, kwa sababu jiji zima linakuwa limezima taa na kuna ukimya usio wa kawaida. Unaweza ukajihisi upo peke yako jiji zima.
Actually pia na sio kuzima taa tu, anatushauri kuzima taa na kukaa chini na pia kuondoka kando kando ya madirisha na kuzima na simu. Sasa ukiangalia hata hizo hostel tunazokaa muda mwingine kama hata ukiambiwa usiende kwenye handaki, tunakaa hostel zote zina madirisha. Sasa ukiambiwa ukae kando kando ya madirisha, si unakaa unakalia wapi? Kusema kweli hali yetu kiusalama sio nzuri, tuko katika hali mbaya na kila tunavyoendelea mambo yanazidi kuwa mabaya. Kwa hiyo tunaomba sana mtusaidie Millard Ayo kupaza sauti ili sisi wetu tuweze kuwa wote kuwa evacuated huku wote kwa pamoja.
Okay, na katika Watanzania 160 ambao mko kwenye mji wa Sumy sasa hivi, wasichana ni wangapi, wavulana ni wangapi?
Kwa kadiri hapo inawezekana tukasema kwa haraka haraka inaweza kufika hata wasichana 70 na wavulana wakafika kama 90 hivi. Asante sana Millard Ayo, tunashukuru sana. Naomba tusaidie sana kupaza sauti hili. Tunashukuru sana.
Asante sana. Kutokana na taarifa za wanafunzi hao wa Tanzania kukwama kwenye mji wa Sumy, balozi za Tanzania za Stockholm, Sweden na Moscow, Urusi zimesema serikali ya Urusi imeridhia wanafunzi wa Kitanzania waliokwama kwenye mji wa Sumy nchini Ukraine watumie mpaka wa Urusi ambao ndio upo karibu zaidi na mji wao. Taarifa yao imesema zoezi la kutoa wanafunzi wote kutoka Sumy hadi mpaka wa Urusi litaratibiwa na serikali ya Urusi na tayari imeanza mpango wa utekelezaji. Wanafunzi wakifika mpakani, ubalozi wa Tanzania nchini Urusi utawapokea kwa taratibu nyingine za kurejea nyumbani. Taarifa hiyo imesema pia wakati zoezi hili la kuwatoa wanafunzi walioko Sumy likiendelea kuratibiwa, balozi zinaomba wanafunzi hao pamoja na wazazi ama walezi kuwa watulivu ili kuhakikisha wanatoka na usalama nchini Ukraine. Balozi zetu zitaendelea kuwapa taarifa kila wakati kuhusu utekelezaji wa mpango huo. Tunashukuru kwa ushirikiano tunaoendelea kuupata kutoka kwa wanafunzi, wazazi au walezi na Watanzania wote.